Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ni'matihi ikhwana. Kama mimi ndio sijui kusoma kutoa mawaidha haya, ni furaha ya kumfurahikia Mtume, pamoja na kusema vikao hiki vilipatikanwa mafahamu ya kushukuru, pia zilipatikana kumfurahikia Mtume, watu wakawa wanamfurahikia Mtume Muhammad. Mahabasha ni kitu maalumu, waliingia msikitini wakiruka na mafumo yao wakimsifu Mtume Muhammad. Hatuna bida hata moja hapa sisi, sallallahu Mtume Muhammad, hakuna bida hapa. Kuna bida hii? Simkwambia tu kikao zimepatikana kumshukuru Mungu na kucheza kumepatikana, watu wamekusanyikana mahabasha, wakaingia Mtume ndani ya labuna na mikuki yao na akizungumza kwa lugha yao, akaulizwa nini, akaanza Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih, wakimsherehekea Mtume Muhammad. Na huku Mwenyezi Mungu atuambia hii, tuambie kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul bifadlillah wa birahmatihi, kwa fadhila za Mungu na rehema ya Mungu. Wanazuoni wakasema fadhila ni alislam wal ilm, mafahamu, lakini fadhila yamrejea Mtume, fadhila ni Mtume na rahma ni Mtume. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Hii Qurani namrejea nani? Mtume Muhammad. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Kul bifadlillah, Mtume Muhammad, wa rahmatihi falyafrahu, fi'lu amri. Haya watu wanahau masange, mimi siwezi kuingilia. Falyafrahu, sijui ni amri ya liujubi, sijui amri ya nadhibi, sijui amri ya ibaha, lakini hakuna amri ya haramu. Falyafrahu, sasa ni hapo mwenyewe. Falyafrahu, na wafurahi, kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndio Mtume Muhammad. Kupiga dufu, utasema dufu, lakini bwana ni goma hilo. Mimi kazi yangu kusomesha shekhi, ni goma hilo. Tumefahamiana vizuri? Lakini goma hili alilikubali ni Mtume, hata kama ni goma, lakini ni goma alilikubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuja mwanamke kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, mimi nimeweka nadhiri, ukirudi salama katika vita nikupigie twari dufu juu la kichwa chako. Mtume hakumwambia bidhaa hiyo, goma hilo, mafahamu? Akamwambia au fi binadhiriki. Tena hakumwambia piga twari basi, sallallahu alayhi wasallam. Kairudia ile lugha yake, yeye nimeweka nadhiri, akabasi tekeleza hiyo nadhiri. Hakumwambia piga hilo twari basi, au piga dufa, kuna lugha hiyo hakubadilisha, alichukua ile ile lugha yake ya mwanamke, nadhiri au fi binadhiri, tekeleza nadhiri yako. Pia vile vile fikri siwezi kuingia kwa Masange, wamesoma sana kina Fathul Muini, wamesoma kina Umda, wamesoma kina nini, kina Minhaji Talibin, hawa watu wenzetu, umefahamu? Lakini kuna babu nadhiri katika fikri, kuna mlango unaitwa babu nadhiri, babu ya mlango wa kuweka nadhiri. Nadhiri ipo katika Uislamu, ni maana kwamba ni kuilazimisha jambo ambalo kwamba si lazima likawa lazima, ikawa lazima ulitekeleze. Ni kujilazimisha jambo ambalo kwamba asili yake si lazima, ukalifanya lazima likawa lazima ulitekeleze. Sijui umenielewa. Kwa hivyo nadhiri haipiti ila katika jambo ambalo kwamba asili yake ni sunna. Huwezi kuweka nadhiri kwamba asili yake jambo lile ni wajibu.
Mimi leo nitaswali dhuhuri, tangu aswali uweke nadhiri, mimi leo nitaswali salatu dhuhuri, mimi nitaswali salatu magharibi leo, nimeweka nadhiri. Haipiti, ile ni wajibu kwako, uweke nadhiri, usiweke nadhiri. Au ukaweka nadhiri jambo la haramu. Mimi nimeweka nadhiri mambo yangu ipana, nitajenga kanisa, waliyadhu billahi min dhalik. Au nitalewa leo, nikipata jambo nitalewa, haramu. Nadhiri haipiti. Nadhiri haipiti katika jambo ambalo kwamba ni mubaha. Nadhiri ambalo kwamba mimi leo nimeweka nadhiri kula kuku, chipsi, majuisi na nini, vitu kubwa kubwa, haipiti. Ni ashaul mubahati, ni zitu za mubaha. Lakini asili ya nadhiri hupita, asili yake ni sunna. Mimi nimeweka nadhiri nitoe sadaka. Naam, sadaka ni sunna. Mimi leo nimeweka nadhiri nitaswali swala tatawu za kutolea kwa Mwenyezi Mungu mbili tatu. Naam, sunna. Ala dhalika. Tumefahamiana vizuri. Sasa hapa ulikumwambia tekeleza nadhiri yake mantiqiyan imetufahamisha kwamba twari ni sunna. Sijui mmefahamiana vizuri. Haswa sunna utapata thawabu, maana sunna ukifanya utapata thawabu. Sasa wewe tuambie goma, lakini goma hili alilikubali Mtume na sisi tunaenda kwa sharia ya Mtume. Umesikia? Nyinyi hapo mmepata thawabu nyingi sana. Bing ding bing bing ding. Ile ding ni thawabu, bing thawabu, dingi bing thawabu, dingi bing thawabu, bing thawabu.
Sallu ala nabiyikum Muhammad.
Si hii hapa hadithi. Si hapa hadithi. Tena hadithi sio dhaifu, kwa tuambie ni dhaifu. Hata kama ni dhaifu, laisa kullu dhaifu yuraddu habibi. Laisa, sio kuna hii dhaifu. Kwanza unajua sababu dhaifu alhadithi? Shaka unaelewe. Kullu dhaifin yuraddu. Laisa kullu hadithin dhaifun yuraddu. Kuna hadithun dhaifu yu'malu bihi fi fadaili al-a'mali wa in kana dhaifa.
Kiswahili tupate hapo.
Kiswahili?
Lugha ya Kiswahili tupate hayo maneno.
Asante. Sio kula hadithi dhaifu hurudishwa, haitumiwi. Ndo maana yake. Si kullu hadithin dhaifin yurad. Maana si kula hadithi iliyo dhaifu hurudishwa ikawa haitumiwi, sio kaida. Hadithi dhaifu hurudishwa idha ishtadda dhufuhu fabalagha darajata inkarin au wahin. Tusomeni. Tusomeni.
Sallu ala nabiyikum Muhammad.
Huyo huyo ukimwambia hiyo hadithi dhaifu, mwambie sababu dhaifu alhadithi, ananiambia ni ngapi? Sababu ya kudhoofishwa hadithi hapa, kwambia hii ni hadithi dhaifu, sababu zake hawezi. Kuna sababu dhaifu hadithi kutokana na wale ruwati waliopokea hadithi. Kwa hivyo si kullu hadithin dhaifun yuraddu. Yuraddu hadithin dhaifun idha ishtadda dhufuhu. Lakini hadithi dhaifu yu'malu bihi fi fadhaili al-a'mali. Mambo ya sunna, sunna utaitolea hoja hadithi dhaifu. Sunna, sunna utaitolea hoja dhaifu. Wajibu wajibu hufai. Sijui mtu umefahamu maana. Na twari ni sunna. Kwa hivyo tumetumia si dhaifu hii habibi Ibn Majah. Mfahamu, lakini hatuifanye dhaifu. La yuradu habibi. Kwa hivyo twari hapa tumelipata kwamba ni sunna ya Mtume Muhammad. Sallu ala Muhammad. Ikiwa ni kutoa kasida, Mtume ametolewa kasida. Sasa bidaa gani? Msole Mtume hapa. Twari tumepiga, limepiga kwa Mtume. Tumetoa kasida, kasida ameimbiwa Mtume. Sasa tena Mtume akatuza na kishali. Ndio hiyo mtutuza na sisi. Mtume akatuza na kishali. Katuza kishali. Nituza basi. Alhamdulillah. Sallu ala Muhammad. Huyu anasikiza uzuri ndo mwenyewe huyu. Huyu hapa. Alikuja ami yake Sayyidina Al-Abbas msikitini na watu wamekaa, akamwambia Rasulullah, mimi nataka kukusifu, uridu anamdahaka, nataka kukusifu mbele ya watu msikitini, imekuja ami yake Mtume Jamalul Layli Jamaluddin. Mtume hakumwambia haifai kunisifu, akamwambia isifu, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kinywa chako kisiwe na nini, nisifu. Mtume amwambia nisifu, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsifu Sayyidina Abbas. Kasida yake tena mrefu sana, iko mpaka leo kasida, mpaka kafika wa anta lamma ulita ashraqatil ardhu wa dhaat binurika al-ufuq, maulidi hayo. Wa anta, na wewe Mtume, mbele ya Mtume shekhe amesimama na Mtume anamsikiliza, hakumwambia bid'a hiyo, akasimama anasema, akamwambia na anta, na wewe, lamma ulita, ulipozaliwa wewe Mtume, ulipozaliwa, ashraqatil ardhu, iling'ara ardhi ikatoa nuru, wadhaat binurika al-ufuq, na ikaenea katika pambizo za mbingu kwa nuru yako Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Akaja Hassan bin Thabit, sallu ala Muhammad. Akaja Hassan bin Thabit akapanda mbimarini akimwambia Mtume, wa ajmalu minka lam taraqatu ain wa ahsanu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sallu ala Muhammad. Mtume jamani si malaika, Mtume jamani si jini, Mtume jamani ni binadamu anapenda kusifiwa. Ni binadamu, anafurahi, anaudhika. Mtume ni binadamu, cheo chake hatukipati, lakini ni mwanadamu, si jini shekhe. Ha? Ukimsifu anasikia raha, anapenda, anaona binadamu, maumbile ya binadamu anayo. Ana basharun, mimi ni binadamu bwana. Utopia. Kul inama ana basharun mithlukum. Mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa nawashinda tu, yuha ilayya. Basi hilo kubwa. Lakini Mtume akikasirika, Mtume akilifurahika, kafurahika, akaambiwa mbele zake. Akaja Ka'b bin Zuhair. Huyu Ka'b bin Zuhair alikuwa amefanya jambo, Mtume anamtafuta huyu ndio jambo huyu. Akaja akajifinika finika, akaja mpaka ndani ya msikiti wa Mtume, bado hajamtua, akajifinika hivi. Sallu ala Muhammad. Alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kasida yake na mbele ya Mtume, na hakumwambia bila innal masajida fala tad'u ahadan. Ule akaanza tena, alianza kumsifu mwanamke sallallahu Mtume ndani ya msikiti. Wewe utaambia wewe, bana suadu faqalbi yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda maqbulu. Allahu akbar. Niko amenyapuka Suadi, leo nina mgonjwa mimi. Suadi mwanamke huyo. Hii kasida iko mpaka leo, iangalieni. Ipo mpaka leo kasi. Umefahamu? Bado hajaingia kwa Mtume. Anana mwanamke bana Suadu. Amepokana Suadi na mimi. Faqalbi leo matbul, moyo wangu leo mgonjwa sana unajua. Tumefahamiana vizuri. Tupo. Akaja kwenye kasida yake kumsifu mwanamke msikitini mbele ya Mtume. Haifa'u muqbilatan ajza'u la yushtaka kisaru minha wala tulu. Mwanamke hoyo bana Suadi hoyo, Suadi hoyo haifa'u muqbila, tumbo lake limewekelea, tumbo lake limelala. Anamsifu mwanamke huyo. Ajza'u mudbira, kiuno chake kikubwa kile, wewe msali mzigo akauchukua. La yushtaka kisaru minha wala tulu, haistaki kwake urefu wala ufupi, uko katikati ya mwanamke. Sallu ala Muhammad. Mtume anasikiliza. Sallu ala Muhammad.
Hajamwambia wewe haramu hiyo, msifu mwanamke ndani ya msikitini tena iwe innal masajida lillah fala tad'u ma'a Allah. Kasikiza mpaka akenda kasida ndefu hiyo mpaka kana akaingia sasa kutoka kule, lengo lake ni Mtume Muhammad. Akaja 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 akasema inna rasulallah la sayfun yustadhau bihi muhannadun min suyufil hindi maslula. Mtume ni upanga unanyoka, umesitolewa katika ile ni yake ile ugwe wake maslulu, mfahamu? Muhannad umetengenezwa kutokana nini? Min suyufil hindi. Akamwambia min suyufillahi. Hapa Mtume akamrejesha huko, yeye alisema min suyufil hindi maslul, akamwambia la, min suyufillahi maslul. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallu ala nabiyikum Muhammad.
Mtume pale pale akavua kishali chake, hajamjua nani, akavua kishali chake, anaenda mpaka taka msamaha kwa mtume, kavua kishali chake akamtuza ndani ya msikiti. Je, wewe na mtume ajua msikiti nani zaidi?
Nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli. Una kishali? Basi kishali. Asante. Shukran. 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 Haya tuyafanya yote ni ana asili. Hakuna bida. Bida ni wewe hukuweko wakati wa mtume. Bida ni wewe hukuweko wakati wa mtume. Lakini haya yote ilikuweko wakati wa mtume. Tuendeleza tu zaidi na kunini zaidi. Kwenda mirama kaida. Tumekwenda hapa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumtaja Mungu. Ani Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu haythu qala kana ashabu rasulillah, walikuwa masahaba wa mtume, idha dhakaru Allah, wakimtaja Mwenyezi Mungu, malu, waenda mirama, kama tamilu, kama namna endao mirama miti katika siku ya pepo zilokali. Sijui mnaelewa vizuri.
Sahihi.
Ha?
Mianzi inavonepa. Miti inavonepa.
Tena katika shadidul rih, upepo mkali, ile namna ndio mirama. Mfahamu? Kama tukiongea ile wanamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Kwenda mirama ndio kaida aliyofanyiwa Mtume Muhammad, na kurukaruka ndio kaida aliyofanyiwa Mtume na mahabasha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekaa na masahaba zake, akamwambia, asante, shukran, jazak. Akamwambia Sayyidina Ali, anta akhi fi dunya wal akhirah, wewe ni ndugu yangu ulimwenguni na akhira. Sayyidina Ali hakuweza kuikamata moyo wake, aliinuka pale pale akacheza mbele ya Mtume Muhammad kwa guu moja, mcheze Mtume pale pale ili furaha. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akamwambia Jafar ndugu yake, ashbahta khalqi wa khuluqi, umefanana wewe na mimi na tabia yangu. Akainuka naye akacheza mbele ya Mtume Muhammad sallallahu. Akamwambia Zaid bin Harithi, anta maulaya. Zaid naye akainuka akacheza. Sasa hizi zote ukizirejesha zina asili, zote ukirejesha zina asili. Kukumbushana kumbu kumbu, kama aliotukumbusha Jamaluddin. Mimi simuiti Jamali peke yake, Jamaluddin. Unaona hiyo lengo hapa, ametumia hamasa mpaka tumepata pesa kujenga. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Ametufanyia dawa hapa hapa. Tumefanyia dawa, ametufanyia hapa hapa kwenye mkusanyiko wa mtume, wa sherehe ya mtume, lakini akatupekea kwenye dini. Kwa hivyo tumetoa pesa kwa ajili ya Allah. Umepatikana wapi? Katika mkusanyo kama.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.